Au vipi?
Hiyo poa kabisa. Sasa sikiliza. 75 sinayo kabisa hapo.
Hapa 75 sina. Ila kwenye simu ninayo. Kama simu yako inatoa tumalizane, kama haitoi tutafute wakala tumalize.
Sasa wewe mtaa kweli kuna wakala mtaa huu kweli? Okay, sawa. Haina shida basi.
Nakutumia au vipi?
Nitumie namba yangu sinayo? Ile 75 mwisho ile.
Basi baridi kama vipi tumalize hapa hapa.
Nimekufundisha hiki kitu nyumbani? Nyumbani tumekufunza hivi? Mjomba, mrudishie funguo. Mpe funguo.
Kwanza mjomba mwenyewe nashangaa eti
Mpe mjomba funguo.
shika funguo hii. Nipe vizuri.
Ah, nataka mpe kwa adabu.
Nipe vizuri sasa. Nipe funguo vizuri.
Mpe funguo kwa heshima na kwa adabu. Huyu ni mumeo.
Utakula mawe hapa, wewe ujinga tu.
Mrudishie funguo.
Niangalie unasinzia nini? Wewe vipi? Lione kwanza.
Mjomba, naondoka siku ya tano. Nataka hesabu yangu.
Usiondoke bila hela hapa.
Nitakupa hela yako.
Nataka hesabu. Kumbe wewe ndio umeifungia. Mjomba hajawahi kulaza hata siku moja hesabu.
Ndio.
Kumbe hizi siku tano wewe umefungia pikipiki ndani.
Mjomba, nitakupa hela yako.
Nenda ndani katoe hela.
Nataka hesabu mimi.
Ndio unaitwa Mapipa?
Ah, sasa wewe unauliza majibu.
Yaani wewe mpaka jina lako la kupokea simu Mapipa.
Shafi vipi? Mapipa Kilungwa.
Yaani mwanangu wewe dalali wewe. Oh, mzigo huu hapo. Sasa hivi kuna mfumo na kutolea kabisa. Mimi sitaki oh, sijui mbona umetuma 75 tupu, si umeona mzigo?
Sawa. Sasa hapa tumemaliza biashara, si ndio? Sawa. Sasa mwanangu, sikia. Ujue kuna dogo moja hivi aliniagiza, yani anahitaji hiyo nini? Anahitaji hiyo cover rafiki yangu. Sasa unaonaje uniuzie jelo rafiki yangu?
Cover lipi hili?
Yeah.
Ili hata ungesema bure mimi ningekupa tu. Cover lenyewe la kike, simu hii naitumia mimi. Unashangaa cover kama hili unapigiwa simu unapokea kwenye gari, mshikaji anakuomba namba ya simu, kumbe cover limezingua. Sasa umesikia mwanangu?
Poa.
Hapo fresh kilo safi.
Haina noma mwanangu.
Wewe mwanangu, unajua mimi nachukua hii simu kwa sababu wewe nakukubali. Hujai kuniuzia issue ya majanga.
Usio na wasiwasi.
Uhakika.
Fresh kabisa.
Baridi.
Poa mwanangu.
Mimi ngoja mwanangu, mimi naelekea hivi kati.
Fresh.
Kilo safi. Nakubali.
Poa poa.
Poa.
Hajajua huyu. Cover naenda kuuza 5,000 hapa mjini hapa. Sasa tayari kashatuma 50,000. Lakini kama unavyojua makato na nini, kwa hapa tutatoa kama 48,000 hivi. Inatosha sana shangazi. Tuondoke.
Sawa.
Hivi mme wangu, siku hizi unafanya kazi, unaondoka saa 11 alfajiri, unarudi usiku, lakini ukiwa na hela nyingi ni 6,000 tu. Hivi kweli hiyo ndo unayoipata? Au umeshaanza kulipa madeni ya wanawake wenzangu huko? Isikute nilivyokuwa nimefungia pikipiki, basi wamekopa kopa. Wewe sasa hivi ndo unafanya kazi ya kuwalipia madeni.
Wewe dogo. Sasa mbona unapaki hapo vipi?
Hiyo ndio salamu.
Kwa hiyo wewe si ndio umefika kwangu hapa?
Kuna sister kanipigia simu hapo nimfuate hapo.
Kwa hiyo ndo salamu.
Da baridi, lakini silikuelekeza kwamba kuna sister kanipigia simu nimfuate.
Unanielekeza nini? Wewe ushafika nyumbani kwa watu utakao salimie.
Da baridi basi brother.
Baridi nini? Ah, jirani vipi?
Safi kwema.
Ah, nafikiri kwamba mmefurahia, mazingira ni mazuri.
Ndiyo, tumeipenda.
Mimi naitwa Dalali Mapipa, dalali wa kimataifa, sijawahi kubahatisha hata siku moja shemeji. Kazi zangu huwa ni za uhakika kabisa. Hii nyumba kama mnavyoiona ina vyumba vitatu. Kuna chumba kimoja ambacho ni private kwa ajili ya kurelax. Unajua ukitoka umechoka shemeji yangu, ukiingia kwenye hicho chumba unatulia yani. Hata kama una stress ni bwana zinapotea. Umeona eh? Humo ndani mnavyoangalia kuna swimming pool, kuna pool table. Mambo ni mengi humo ndani. Nafikiri kila kitu kimekaa sawa.
Nyumba tumeipenda. Na Dalali Mapipa uzuri wake hujawahi kunidanganya. Na nikiangalia nyumba ina mandhari nzuri. Lakini muhusika ni huyu mwanamke. Mrembo wangu huyu. Huyu ni Cheusi Mangala. Unajua huu weusi natural. Kwa hiyo hapa unapaonaje?
Nimepapenda pazuri baby.
Kweli?
Kweli nimeipenda.
Isije kuwa tumetoka nje tu hapo kidogo naanza kuniambia unajua mwenzako, unajua Dalali Mapipa hawa wanawake waone hivi. Anaweza kukubalia hapa, unatoka tu nje utasikia sasa mimi sijapenda pale, sijui kuna kitu gani. Zungumza, Dalali Mapipa yuko hapa. Unajua Dalali Mapipa atakaa mwenyewe.
Naam.
Huyu ndo mama house mwenyewe.
Yeah.
Yeye ndo atakayekaa, sio mimi.
Ndio.
Siwezi kukaa mwenyewe.
Why tena mama?
Inabidi nikae na wewe.
Shwari, sasa mbona kama hivyo?
Tupo.
Sasa jirani, umeshindwa kunipigia simu mimi mpaka umpigie mtu wa mbali huko?
Nilisikia bodaboda mkeo kaifungia, afu unajua mimi mishe zangu za kila siku. Na kwaje na bodaboda moja kila siku ambayo hupatikani. Kwa hiyo ningeamua tu nichukue kijana mwingine.
Unajua nimekupigia sana toka juzi, nakupigia simu jana, nakupigia simu leo, nakupigia simu, simu haipatikani kabisa.
Sasa tangia siku ile uliponipa namba. Nikikupigia, nikija kijiweni pale, oh bodaboda sijui huna, napata bodaboda zingine. Basi nimeamua tu nichukue bodaboda mmoja hapa.
Da, kaka toka tuondoke bwana.
Basi sawa, hamna shida.
Chochana naye ana pikipiki huyo sasa.
Ila kweli wana akili kweli. Haya bwana jirani.
Haya.
Baadaye.
Ah, poa.
Hii hali unayoiona hii, wewe ndio umesababisha. Umeona? Yaani hata kijiweni kwenyewe ndio imekuwa balaa. Hapa fai. Hakuna chochote ambacho nakifanya. Umeona? Hebu sasa ona hiyo 6,000 ambayo unaisemea wewe. Yaani sidhani kama ungekuwa wewe ungeipata. Unajifanya unatia huruma. Oh, kila siku unaacha shilingi 6,000. Haya ndio unayoyaona haya. Unaona anavyoongea yule. Oh. Yaani sijui nifanyeje rafiki yangu. Hebu nenda kanipe funguo. Nenda kaniletee funguo. Kwani unielewi? Yaani mapingo kukwela tubiko tulolese. Kusolo pinga fupi ndio kama hapo akiliza kisose cha fupi fupi vipo. Kwa labda angalau umpate mrefu kidogo kuna afadhali. Ula wewe umbo wewe labda chenguelekeza au?
Sasa hebu niambie, inaendaje hii ndugu yangu?
Mheshimiwa, tena una bahati sana. Hii nyumba inagombaniwa na watu wengi sana. Kuna huyu mbunge wa sitaki kutaja. Sitaki kutaja. Na mkuu wa wilaya wa wapi huko. Walikuwa wanaitaka hii nyumba, nikasema hapana. Siwezi nikakutupa wewe rafiki yangu. Kwa sababu pia nakuheshimu na tumetoka mbali. Hii nyumba ya kwako baba. Hii hapa inaenda kwa 1,500,000 kwa mwezi. Na hiyo baba haipungui. Si unajua ndo ugali wangu hapo sasa. Maana wewe nakujua.
Sema nini? Nikwambie, hebu fanya moja basi. Serious ndugu yangu.
Afande.
Mapipa, hili nilipie mwaka mzima.
Mimi na hatuja kushindwana, si ndio? Lakini unajua nini afande? Ungelegeza kidogo pale. Unajua eh? Ili na mimi kidogo nipate. Sitajua tena hizi ndo kazi zangu. Huu ndo ugali wangu afande. Sasa kidogo nitafeli. Kwa hiyo kidogo adjust pale. Angalau si unajua tena eh?
Oh, okay, mimi naelewa. Nitafanya juu chini upate chochote. Umenielewa ndugu yangu?
Dada Lucy, nimekuita hapa, kuna jambo nataka kujua kutoka kwako. Kwa sababu wakati tupo hospitali pale, dokta baada ya kufanya vipimo vyake akagundua wewe una mimba. Na hiyo mimba ndio iliyokusababishia mpaka unadondoka, maelezo yake. Sasa mimi pale hospitali nimepoa. Sijataka kuzungumza chochote. Kwa sababu ningezungumza pale nikaonekana kwamba sina adabu. Sasa nataka kujua sasa leo, hiyo mimba mwenye nayo ni nani?
Kama sijui baba wa mtoto ni nani, sijui mimba ni ya nani.
Unasemaje?
Nasema wewe ndo uko juu, ila kuna mistake kidogo tu ilitokea.
Kwa dadangu, siku hizi wewe umekuwa malaya. Umekuwa zoa zoa cha wote. Yaani kinachopita mbele ni cha kwako, si ndio? Mpaka unashindwa kumjua aliyokuweka mimba ni nani. Inamaanisha kwamba wewe siku ulipolala na huyo mtu hujajua kwamba ni nani kakuweka mimba, si ndio?
Naam.
Naomba kidogo kama dakika mbili.
Oh, kwamba ni wapishi.
Nipishe kidogo tu private.
Sawa. Lakini angalia afande, usije ukaliteta shemeji, bei yetu ni hiyo hiyo. Usije ukasema mara tulegeze kidogo, usije.
Hamna shida.
Tulishakubaliana, bei ni hiyo ibadilike. Basi niko kwa hapa.
Sawa.
Haya.
Sikiliza baby. Dalali Mapipa katuleta kwenye hii nyumba. Ni nyumba nzuri sana. Yaani hata wewe hujategemea kitu chochote cha au hujategemea kuona nyumba kama itakuwa hivi.
Nilikuwa sitegemei baby kama itakuja kuwa hivi.
Kama itakuwa hivi.
Nilikuwa siamini kama utanipangia kweli. Nilikuwa siamini.
Mimi nikakwambia kwamba mimi nitakupangia nyumba. Na sio kaji nyumba, nitakupangia nyumba. Ila sasa nisikilize vizuri sana. Si unamjua mtu wangu?
Namjua.
Yule ambao nilikuwa nakuja pale tunakunywa kunywa. Mimi nimeamua kukutoa kule au naamua kukutoa kule mbali kwa sababu mimi sitaki mgombane na yule mtu, sitaki mpigizane kelele, na ndio maana nimekuleta private. Hata mwenyewe hana nyumba nzuri kama ulionayo wewe. Hii ni nyumba nzuri bwana. Nyumba ina kila kitu. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa baby.
Sasa nisikilize vizuri, kwa sababu mimi ruti zangu nazijua, safari zangu ni mtu wa kusafiri. Isije nikakuta wanaume ndani huko. Unanielewa?
Nakuelewa.
Sio mimi natoka mara umechukua mashoga, marafiki, nani, umefanya madisco, mapati, manini, wanaume humo. Aise, tutagombana.
Sawa baby, siwezi kufanya hivyo.
Unanisikia vizuri eh?
Ndiyo, siwezi kufanya hivyo.
Sawa, lakini nyinyi wanawake muda mwingine mnasemaga hivyo, mimi siwezi kufanya hivyo baby, siwezi mtu mwezi mmoja, wa pili, wa tatu, unashangaa unabadilika.
Hapana, siwezi kufanya hivyo baby, nakuahidi.
Usije ukabadilika.
Nakuahidi siwezi kufanya hivyo.
Maana muda mwingine nyinyi ni kama vinyonga. Leo una rangi hii, kesho una rangi hii.
Hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Umenielewa?
Nishakuelewa, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Basi hiyo hamna shida. Basi mimi na wewe nishamaliza. Lakini chunga sana yule mtu wangu.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Eh? Lucy, unanijua? Sawa? Nimekwambia nataka nimjue huyo baba mwenye hiyo mimba ni nani.
Sasa unavyoniambia sio sijui sijui, nitakubadilikia na unanijua. Umenielewa?
Mume wangu, twende mbele turudi nyuma.
Twende mbele turudi nyuma na nani? Mimi nataka twende mbele. Hamna haja kurudi nyuma. Lucy, nataka nijue hii mimba alokupa ni nani na saa ngapi, mlikutana wapi, amekuweka mimba saa ngapi, na je ana kazi? Na kama ana kazi, pale anapofanya kazi kuna nafasi? Nataka kuyajua hayo. Naongea na wewe. Nakupa masaa 24. Natoka hapa. Nikirudi nipate hayo majibu. Nadhani unanijua. Na wewe nilijua tangu mara ya kwanza kwamba wewe ukikaa na wewe utamharibu, na kweli kaharibika kwa ajili yako. Sasa natoka. Mjadili hapa, nikirudi mnipe hayo majibu.
Okay basi. Dalali Mapipa.
Naam.
Ah, njoo baba.
Sawa, bila wasiwasi. Umeona bwana eh? Kama familia lazima mjadiliane. Kwa ndio maana hata nilivyowapisha sijaboeka wala nini.
Si unajua hawa watu hawa ni. Wewe unaweza kuwa rais, yeye ni makamu wa rais. Kwa hiyo lazima kuna vitu mshirikishane kidogo. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana Dalali Mapipa. Sisi tutafanya kitu kimoja. Nitalipia leo leo. Alafu anatakiwa kuingia leo leo. Kwa kama kuna mtu wa usafi, muite kijana wa usafi afanye usafi, vyote hivyo nitalipa.
Sawa. Bahati nzuri kijana usafi naye pale jirani. Na nikitoka hapa namwambia aje kabisa hapa fanye usafi na nini. Kwa hiyo nafikiri tumemaliza, si ndio?
Nimemaliza mimi. Imeisha ndugu yangu.
Sawa. Basi haina wasiwasi, cha msingi ni kwamba siwezi kuamini mpaka nipate mkwanja baba. Nione mkwanja nimeushika mikononi ndio tusainishane mikataba.
Shida yako moja Dalali Mapipa.
Manake
Sasa wewe na mimi uniamini.
Nakuamini sana.
Naenda kudraw pesa hapo nakuletea. Au mimi na wewe tunaenda.
Hiyo inaitwa
Bibi yeye utamwandalia mtu wa usafi, endelee kumuonyesha safisha hapa, safisha hapa, safisha hapa. Mimi na tunaenda kudraw. Alafu zeni yeye na magari yake huko atajua atapakia vipi vitu vije hapa ndani.
Basi haina wasiwasi, tunaweza tukaendelea na utaratibu wote. Sawa?
Sawa, hamna shida.
Sawa sawa.
Twende baba.
Haina shida.
Umeona sasa wifi? Umeona? Wifi mimi niliyajua haya. Kuwa angetokea. Wifi nilikwambia mimba tutoe. Ukang'ang'ana nibaki nayo. Faida yake iko wapi? Wifi mimi mimba ningetoa babu, mtu angekuja kuniuliza mimi mimba? Eh?
Hivi wifi, nilikwambia siku ile kabisa. Haya, umempata huyo mtu, mlete nyumbani tumpatie hela. Wewe ukafanya maamuzi yake. Afu mimi leo hii nitoke hapa nikaombe katoe mimba. Hivi unajua wifi madhara ya kutoa mimba? Haya, umetoa mimba umekufa.
Bora ningekufa. Bora ningekufa wifi.
Unategemea ndugu zako wangenifikiriaje mimi? Kakako tunamjua tu vizuri, sio kwamba we ni mgeni wa huyu kakako. Na bwana hata hivi sasa hivi alishajua ukweli kwamba ninaweza kulitatua hili jambo. Mimi nitakaa, nitazungumza naye, ataelewa tu yeye ni mwanadamu.
Unafahamu leo vizuri? Wewe ndio unamfahamu vizuri. Kaka elezeki. Hapa wifi akitanuka humu ndani. Humu ndani hapakaliki wifi.
Wifi.
Mimi na tutatimuliwa hapa wifi.
Sasa mi wifi niko lazi nitimuliwe ndani, lakini hiyo mimba ibaki na ujifungue huyo mtoto na huyo mtoto tumuone. Kama huyo kakako yeye ni mkali, basi aniue mimi. Na nitaongea naye na nitadili naye huyo kakako. Mimi yule ni mume wangu, nalala naye kitanda kimoja, hawezi kunishinda. Hebu inuka tuende kwanza ndani.
Hivi mimi Lucy nawezaje kuzaa mtoto usiokuwa na baba? Ee Mungu wangu, ni mkosi gani huu? Yaani kwa sababu ya hii mimba kakangu ananiita malaya. Hapana, siwezi kuruhusu mtoto azaliwe. Siwezi.
Mateso, Mateso, nisikilize Mateso. Hivyo kwa akili yako kweli 5,000 kweli 5,000. Utapata mwanamke mzuri kweli kwa 5,000, alafu unasema eti mnene mweusi. Mzalamo kweli kwa 5,000? Ah, cha utani bwana wewe. Ngosha, kuna watu wana utani bwana.
Baba.
Yaani sijui boda boda wakoje hawa.
Baba.
Yaani wanataka vitu rahisi rahisi tu, vitu vizuri kwa 5,000 kweli? Hebu nishikie simu sije kanali katoka betri.
Sawa ruru, sawa ruru.
Ngosha, shida yako wewe upatikane. Sijui hata simu kama unayo wewe. Ngoja. Kuna kazi nyingine hapa. Tulia.
Kidarali.
Naam boss. Ah, nipo hewani bosi, napatikana muda wote mbona? Ah, nyumba. Nyumba zipo bosi. Kwa sasa hivi nina nyumba 4. Sasa sijui utahitaji ipi. Kuna nyumba moja ipo katikati ya bahari.